Nahitaji kampani yako.
Kampani mbona hata na mimi pia ni mgeni katika kijiji hiki, sasa sijajua kampani gani unahitaji.
Kaka. Ni hivyo. Naomba tuwe marafiki.
Kuhusu marafiki usijali dada. Mtaa huu kuna marafiki wengi. Basi utapata tu marafiki.
Mbona kama wanikataa?
Hamna. Ah, nashukuru eh.
MTAA wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana, hiyo 9 10 ukikopwa unga na mboga.
Yaani wewe na huyo mwanao ni mmezidi uswahili uswahili, mimi sitaki bwana kusikia mambo kwanza nimevurugwa.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Uganga kanipa nani, uganga kanipa mama, akutibia watu matatizi, we kanipa mama. Ai, haya, semeni shida yenu sasa.
Bwana mtaalamu, sisi tumetoka kwenye mizunguko yetu tumemkuta huyu kaanguka tena njia panda pale makaburini.
Sawa sawia. Kingine
Ndio hicho tu, hatujui shida nini.
toba ilahi. Ai, sasa ngoja kwanza. Toba. Yaani huyu mwanamke huyu, ngoja nimwitie mwenzake huyu amtibie, maana hili tatizo lake hili. Ngoja. Wera. Shoga. Yaani huyu mwenzako ameyakanyaga babu, ameyakanyaga. Upo nyanya, upo titi. Yaani huyu ameyakanyaga tena mchana peupe, ameyakanyaga. Wera. Mimi naitwa Jini Michambo, ukizingua na kuchamba, lakini ukiwa mkweli na kuacha salama. Uko shoga, lakini huyu mwenzako ameyakanyaga babu. Huyu mwenzako alikuwa anapita kwenye njia nyeupe pe, akayavaa ya kuyavaa, akakanyaga, akaruka mahirizi huyu. Yale mahirizi yamempa upepo. Wera wera, uko nyanya, upo titi, upo nyanya. Usiogope, shika kwanza hii, shika. Tunguni mcharuko hii, shika, weke hapa. Shika dada. Wera wera. Ai. Wera wera. Wera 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 wera. Mama, pole sana. Pole sana mama. Lakini siku nyingine mama, uwe makini sawa? Uwe makini. Kwenye barabara kuna vitu vingi sana vinapita humo. Kuna mitego mingi, wachawi wengi wanaweka mazindiko yao na mambo yao ambayo hayafai kwa binadamu. Umesikia? Kwa hiyo huyu kwanza, ngoja nimpe hichi kitu ambacho sometimes aende akaoge.
Ngoja kwanza kidogo nikusaidie kidogo.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Ona sasa.
hawana.
Ulikopo unazunguka zunguka, unaogopa ogopa. Sio ushafika geto sasa, unaogopa nini sasa? Eh? Hapa ndio nyumbani. Nataka nifurahi na wewe leo.
Lakini mimi nimefuata tu hela ya shule nimekuomba jana.
Aisha, ila shule saa unapata, lakini japo kidogo.
Mimi nipe tu hela yangu ya shule kwanza, kesho niende shule kuna mtihani.
Sawa Aisha, hilo jambo dogo sana, mimi hela nitakupatia, lakini japo kidogo
Kwa sababu kesho shule kuna mtihani, nipe kwanza hela yangu ya shule niondoke.
kidogo tu.
Hamna tatizo, nifuata hela ya shule.
Mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtani, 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 ndo mtani.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Kama unavyoona kwa kweli mimi nahisi kuchanganyikiwa.
mtaani kwetu.
Hawa watoto wangu, baba yao ndo kama hivyo hapatikani. Huyu mdogo ni mcharuko, ni mcharuko, ni mcharuko, nahisi anataka kunitoa roho. Sasa huyu mkubwa ni mzuri na ni mpole mstaarabu kama unavyowaona, ila sasa usiku matatizo yale bado hayaishi. Yaani watoto wanazidi kunivuruga.
Ase, pole sana, pole sana jirani yangu.
Sijui hata nitaishia wapi kwa kweli.
Usijali, haya yataisha haya. Wengi wanapita mambo magumu ya namna hii, lakini yanaisha.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijoloto jua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma.
Jirani, watoto watanitoa roho. Natamani hata baba yao angekuwepo. Jirani, nionee huruma.
Ina maana kuna nini kwani? Kuna nini eh?
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Kuna nini?
Nyanyuka.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane jamani eh?
He, karibu shoga yangu.
Asante, nimekaribia.
Za siku.
Salama.
Nimefurahi kuona jamani.
Mimi pia shemeji anaendeleaje?
Na jambo.
Wewe, nitamani sana kumuona.
Ametoka kaenda kazini huko.
Alafu shoga yangu, mimi nimeingia hapa jana, si unielewa. Kuna maeneo fulani hivi nimepita, kuna mkaka fulani hivi mrefu mweusi, afu ana bodi. Ana bodi?
Mambo yako haya.
Dachai sasa. Sasa mimi nampenda.
Sasa unampenda ndio unahuzunika?
Yaani sijui sasa wapi anapatikana.
Sasa shoga yangu umekuja tu jana jamani na kumpenda juu. Anaitwa nani huyo kaka?
Ya nani? David. David.
Devi.
David.
Oh, Devi.
David.
Huyo kaka huyu mtaani anavuma sana. Devi, Devi.
Lakini usijali, hapa mimi ni mtaani kwangu. Kwa hiyo nakuhakikishia nipe siku hizi utapata namba yake.
Mbili. Asante.
Yaani ondoa hofu.
Ya.
Nitakuletea, usijali.
Ile siku uliona naye sikulala. Yaani sikulala mazima.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Kilichokuleta hapa unakijua?
Hata mimi mwenyewe sielewi baba.
Ukijui.
Hapana, nimeshtukia tu na kamata.
Mwanao anaenda shule.
Ndio baba, naenda shule.
Una uhakika?
Kweli?
Haki ya Mungu.
Usijali, mimi natafuta namba yake.
Nisaidie.
Nitamuomba namba, usijali rafiki yangu. Mimi si ndo rafiki yako.
Nitashukuru. Nitashukuru. Utakuwa umenisaidia pakubwa.
Usijali shoga yangu.
Asante.
Tukifuatana mimi na wewe tukienda kwa mwalimu na hao askari akituambia endi,
Akiamka asubuhi baba anaenda shule.
wewe unafuatilia kwa mwalimu.
Anaenda lakini
Anaenda lakini au anakwenda?
anaenda shule.
Kwanza usinichukulie poa, nilipokuuliza nijibu kihalali. Hawa wananchi sio wajinga waliokuja kwangu kila siku kutoa malalamiko. Umeelewa eh? Wana kazi zao. Wanaona uchungu. Mtoto amekuwa chokolaa, anaenda mabaa, anafanya shida tofauti tofauti. Wewe umekaa anakwenda shule, anakwenda shule. Anakwenda kweli?
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida na matatizo.
Sema.
Mimi nyota yangu imefifia. Yaani kila ninachofanya ni shida. Wanaume kwangu imekuwa changamoto, kupata hela ni changamoto, hata kazi pia. Yaani kila kitu ni nuksi kwangu. Yaani naomba tu unisaidie.
Toba. Yaani nimeshakuangalia. Shida yako wewe, una nyeri za wachawi.
Nyeri?
Una nyeri za wachawi.
Nyeri ndo nini?
Hizo nyeri, yani ucha mauzauza yale mayato ambayo yani ule utumbo ule ambao wa kichawi chawi ambao unakupunguza nyota, yani hauonekani, unaonekana macho pekee unapokuwa unakwenda. Ndio inaitwa nyeri.
Baba, lakini nisaidieni, mtoto anaenda shule lakini nashangaa.
Sisi kukusaidia kwako kama wewe kweli unasema mtoto anakwenda shule au anafanya huni unaojua. Ushawahi kwenda kuripoti wapi?
Sijawahi kwenda popote.
Sasa wewe pelekeni mahabusu ndio tunakusaidia.
Hapana mjumbe. Mjumbe tunaomba. Haya mambo yanazungumzwa haya.
Unaomba nini?
Tunaomba tuyazungumze mjumbe.
Anazungumza nani? Hii mama kesi ya jamhuri. Hawa wananchi sio wajinga, umenielewa?
Hapana, hii kesi ya mtoto mjumbe.
Kila siku tutakuwa tusikiza kesi yake yeye. Huu mtaa una watu wangapi? Huu mtaa una watu wangapi?
Mjumbe nakuomba, nakuomba mjumbe.
Ah, nakuuliza wewe baba ngoja. Huu mtaa una watu wangapi?
Ni sawa, lakini naomba tuongee, naomba tuongee.
Eh. Unaongea nini? Haya, ongea nikuone.
Tutamsaidia mtoto, tutamsaidia.
Ongea nikuone.
Ni kweli. Lakini hili swali la mtoto, ona huyu mama hajui.
Kwa hiyo wewe umependezewa na kitendo hichi.
Hapana, ila
Haya, sasa fanya kitu kimoja. Mimi siwezi kusaidia. Ila waambie wananchi waliokuja hapa kwangu kulalamika mpaka tunachukua hatua kali za kisheria.
nakuomba mjumbe, naomba tuongee.
Unaniomba mimi peke yangu? Waombe wananchi, nikuitie wananchi waje uwaombe.
Ona, huyu mama alikuwa hajui kuhusu swala hili. Amesema hivyo mjumbe.
Huyu anajua mambo yote. Peleka mahabusu bana. Inuka. Chukua peleka mahabusu.
Inuka.
Inuka. Wewe nyanyuka kama taki. Wewe nyanyuka.
Nyanyuka. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu. MTAA wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, Ni mchawi shughuli vijolo tajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia. Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Kama una raha vile.
Wanangu, unajua msinione kama hivi kama sina raha eh. Unajua mshikaji wetu naona kama anapotea sasa.
Anapotea?
Eh. Huyu mshikaji wetu Lama wewe tunamjua?
Eh, namjua mwanangu Lama.
Eh.
Lama huyu Lama.
Lama ndio.
Namjua mwanangu.
Lama huyu yule msikia ule tu au si mwingine?
Ndio huyo huyo.
Lama ndo huyo, kwani kuna Lama mwingine yupi jamani?
Kafanyaje tena?
Wewe acha tu, ni mazito sana ndugu yangu. Yaani hauwezi amini. Mimi nilikuwa napita pita na mishemishe zangu.
Ndio.
Kidarajani pale, bondeni pale.
Pale pale.
Eh.
Ndio.
Nikamkuta amelala mule kwenye maji yale kwenye mtaro ule na mwanafunzi mchana wakiwa wamelala wamelewa.
Sasa hapo ingekuwa mimi ningesema hizo pombe.
Najuaga hapo upoi. Alafu sikilizeni. Oya ni hivi. Oya ni hivi. Mnanielewa? Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Yaani sikilizeni. Tena naombeni mnisikilize. Tegeni sikio zenu. Nimesharudi. Kapteni nimerudi. Naambia hivi, timu yangu haiwezi kapoa. Bwana watakoma mwaka huu. Ndimu imechachuka.
Bora amekuwa alama mzima.
Leo kalala kabisa.
Mchana.
Yaani nyewe mnashangaa hilo. Yaani sasa hivi kawa mlevi, yani mlevi kupitiliza. Umemwona huyu? Huyu si mlevi huyu, tunamwona mshikaji wetu huyu mlevi.
Ndio.
Huyo Lama sasa ni balaa, yani anamfunika.
Nisikilize. Ina maana kuna mtu ambaye ananishinda mimi kwa ulevi.
Sasa wewe tatizo lako ulali kwenye mitaro. Sasa yule analala hadi kwenye mitaro, mifereji analala. Sasa sikashamzidi huyu.
Basi Basi sikilizeni basi.
kabisa.
Oh jamani, huyu ndugu yetu asharibikiwa. Sisi tunamsaidiaje?
Tunyosheni njia.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani
sisi kama wanaye familia yake tunamsaidiaje?
Ndio kama hivyo mwanangu, kifanya ulivyosema. Wao tufanyeni kitu wanangu, tumokeni wote tulama, ujue anapotea ujue. Mjue anapotea.
Oh, Wewe umeongea point mwanangu, tutamsaidiaje sasa?
Chukulia masiala wanangu. Sisi kama vijana tutabidi tukae vizuri wote tupange yani kitu ambacho tumuelekeze mwenzetu anapotea mjue.
Sasa hapo unaongea kitu.
Alafu kidem chenyewe mnakijua kile kimwana kile. Kitoto cha mama mikorogo. Ndio hicho hicho anachotembea nacho. Yaani kile kidem sasa hivi kinasumbua hapa mtaani hapa.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota.
Hapa mtaa wote kashaumaliza, bado mimi tu.
Mimi mwenyewe nishapita nao.
Hadi wewe.
Mimi nishapita nao.
Hadi wewe. Mimi bado.
Oh, mimi mwenyewe nishapita.
Oya mwanetu anapotea mwanetu.
Kwa hiyo mwanangu na wewe unataka upite naye.
Sasa kilichobaki nini? Wenzangu washapita wote, sasa mimi nibaki ili. Itakuwa kinyonge.
Ule mtego ule. Ila niwaambie, nisikilizeni. Nisikilizeni. Sio tunaposema yule pale ndo nini mnavyomuona mrais rais mwepesi na wewe kaenda. Ule mtego ule. Siku linakuja kuchotwa jicho hapa kijiweni hapa mbio mbio juu juu.
Sasa kama ngapi?
Oh, ya chota hapo unatisha yeye hata
Sasa mimi si nimetumia akili. Kwani kuna mtu yote hapa alijua kama mimi nishapita naye? Ndio mpaka nimesema hapa. Mimi nimetumia akili. Sasa wewe hapo.
Kwa hiyo umeamua kutuaibisha, si ndio maana yake?
Poa, mimi nishaambia hizo itikeli zenu za kizamani, afu mimi sifagilia hao mambo sasa hivi. Sijui mnanielewa.
Kwa babu unatuchukuliaje sasa? Unachukulia sisi chawa, si ndio maana yake?
Ngojeni kwanza nikuulize swali. Ina maana hujui mipaka? Hujui mipaka yako? Umekosa mwanamke wewe, wote wanawake wote umewakosa mpaka ukaja kwenye kundi hao vichaa.
Sikilizeni, hizo itikeli zenu za zamani. Alafu sasa hivi hao mambo yao mimi siyafagilii. Mimi ndo nishapenda.
Hebu achana mambo yako. Utapendaje sehemu ambapo sisi kwetu ni machoko sisi?
Wewe unasema oh, bado mimi tu hamna kwenda. Ule mtego ndugu yangu utapotea. Mtu mwenyewe una miaka 20, ukipewa 30 50.
Wewe sio unaona wivu.
Unaongea nini wewe?
Mimi naona wote mnaongea upumbavu tu.
Yaani hapa cha msingi tujadili tunamsaidiaje mwanetu. Kwa sababu haiwezi kufikia hatua anaenda kulala mule kwenye madimbo hapo yule station mwanafunzi. Aya, mimi pale nisingemuona nikambeba yule nikaondoka naye, angekutwa pale. Sasa angefungwa yule jamaa.
Nataka niulize tu. Wewe umembeba umemwacha salama kweli?
Mimi sina mambo hayo babu.
Yaani anawaza ujinga tu. Yaani hapa anawaza pombe.
Kwani vipi babu, mbona unaharibu kijiwe? Mwanetu kaja na jambo lake.
Alafu yaani sikilizeni. Oya. Mimi hapa kazi imeisha. Unanielewa? Ndio. Mimi nataka kudili na huyu. Nataka kudili na huyu kunguni huyu.
Mtaa.